Tumefurahi sana kuja hapa kuwaona, kuwatembelea na kuwaletea kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kushare na nyie. Viongozi wetu bana, hii ni Madrasat Khairia. Na hapa tumeongozana na mfadhili na mdhamini wa timu yetu ya Yanga. Anaitwa Ghalib Said Mohamed. Kwa kifupi anaitwa GS.
Tumepata historia pia, ni madrasa kongwe, na bahati nzuri pia Vice President wetu Arafat amepita hapa Shauri Moyo. Kwa hiyo ni zao la madrasa hii. Tunayo furaha kubwa kuwa hapa kwa niaba yake na kwa niaba ya wanayanga kuja kuwaona na kuwaletea zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Lakini nikupongeze sana Sheikh kwa kazi kubwa unayoifanya. Umesema umekipokea kituo hiki mwaka 81. Kituo kimeanza 75, wewe umekipokea mwaka 81. 81 mpaka leo ni miaka mingapi? 44. 81 mpaka leo miaka 44. Kabla Ally Kamwe hajazaliwa, Sheikh ameanza kufundisha madrasa. Na Mwenyezi Mungu anasema miaka hiyo yote unafundisha dini. Mwenyezi Mungu anasema katika Quran, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Bora wenu ni yule mwenye kuijua Qur'ani na akafanyaje? Akaifundisha. Kwa hiyo Sheikh, kazi kubwa unayofanya Mwenyezi Mungu atakulipa. Ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu hayo kwa mtu anayefahamu dini kwa maana ya ujumla wake, basi ni jukumu lake kuifundisha. Na leo tunapata vijana ambao ni wema kabisa. Vice President wetu amelelewa katika maadili hayo, na sisi tunaona faida ya yeye kupita kwenye madrasa hii. Kwa hiyo na nyie muige yale mazuri ambayo mnafundishwa hapa, ili muwe katika waja wema wa Mwenyezi Mungu, muisaidie familia zenu, lakini mje msaidie taifa kwa ujumla wake. Sawa? Tuseme insha Allah. Sawa. Na leo tuko na mdhamini wetu hapa pembeni yangu, ni kaka yetu mdhamini wetu anaitwa Ghalib Said Mohamed, na yeye ameacha mambo yake yote pamoja na biashara zake na ukubwa wake, amekuja kuwatembelea. Basi inshallah tunaamini Sheikh, kuna jambo zuri tutalifanya zaidi ya hii zawadi ambayo tumeileta. Ukiona kituo hiki kilivyokuwa kikubwa na idadi ya watoto hapa, unapata tamaa ya kusema tunahitaji tupate sehemu kubwa zaidi ili watoto hao waendelee kupata elimu. Kwa hilo mimi naomba nilipeleke kwake official, na yeye mwenyewe amejionea jinsi gani vijana wameweza kujibana katika eneo hili dogo. Na inshallah basi tuweze kusaidia mahali ambapo tutakuwa tuna uwezo napo. Na Mwenyezi Mungu anasema watu ambao anawapenda zaidi ni wale watu wenye elimu, hata kwenye ibada, Si ndivyo? Mtu ambaye ana elimu na mtu ambaye hana elimu, ibada inayomfurahisha Mwenyezi Mungu ni yule mwenye elimu. Kwa hiyo na sisi tumeletwa kwa ajili ya kufanya ibada. Sasa ukipata elimu utaifanya ibada effectively, si ndivyo? Na hiki mnachokipata hapa ndio hiyo elimu itakayowasaidia katika maisha yenu, lakini pia katika ibada zenu. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana, na insha Allah tutafanya jambo kwenye madrasa hii kupitia GSM Foundation. Baada ya kusema hayo, leo tuna mchezo muhimu wa kombe linaitwa CRDB Federations Cup. Tutacheza hapa Zanzibar kwenye uwanja wa Amaan Complex majira ya saa 2:15. Ni muhimu sana tuilete kwenu hii mechi kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie baraka ya ushindi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ud'uni fastajib lakum, niombeni nami nitakujibuni. Na hiki tunachokileta kwenu ni kuleta maombi yaende kwa Mwenyezi Mungu ya kuombea Young Africans ipate ushindi. Na wakati mnaomba basi muweke hiyo katika yakin, lakini muiombee Zanzibar, muombee rais wa Zanzibar na uongozi wake kwa kazi nzuri anayofanya, lakini pia muiombee Tanzania kwa ujumla wake na muombee rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayofanya. Lakini kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu adumishe amani na upendo katika taifa letu. Hicho ni kitu kikubwa sana. Tunaona nchi mbalimbali zinazopitia kwenye changamoto za amani, shida wanayoipata wa kwanza ni watoto na kina mama. Kwa hiyo katika dua zenu wakati mnaiombea nchi hii, tuiombee pia amani, kwa sababu nyie ndio watu wa kwanza kuathirika na itakapotokea namna yoyote amani itakapokuwa imetoweka.
Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu atimize yale mazuri katika taifa letu, lakini pia atusimamie katika umoja na amani na mshikamano wa taifa letu. Mwenyezi Mungu alete baraka ya kila namna ambayo itaweza kuinufaisha nchi yetu, lakini kwa kipekee kabisa na sisi kama Young Africans tunaileta kwenu ombi letu la leo, basi Mwenyezi Mungu pia akalifanikisha. Baada ya kusema hayo, tuirudishe nafasi hii kwa Ali ili aweze kuendelea na ratiba zinazofuata.
Na sisi Madrasatul Khairia tunashukuru sana kwa msaada wenu. Ni Mwenyezi Mungu kukuvuteni mpaka mkafika hapa. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu akulipeni jaza iliyokuwa kubwa, na Mwenyezi Mungu atasaidia sana katika mchezo huu. Hasa na sisi tutakuombeeni inshallah. Mimi kwa binafsi yangu na madrasa yangu hii, watoto wataomba mbali hawa. Mwenyezi Mungu akujalieni mupite kwa njia msiohisi kabisa. Muone mnatuletea hapa, tunaliona hili hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu atalileta hapa kesho, lije kombe hapa inshallah.
Lillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya khaliqal makhluqat wa ya mujibad da'awat bihaqqi asma'ikal husna wa asma'ikal a'zam wa ismikal azimil a'zam alladhi idha du'ita bihi ajabta wa idha su'ilta bihi a'taita wa bihaqqi asma'ikal kiram kulliha fit tawrat wal injil waz zabur wal furqan wa sufi Ibrahim alayhi salam. Nas'aluka ya rabbana wa ilahana wa sayyidana wa maulana an taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna wa walidina wa mashayikhna wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'awat wa qadhal hajat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jalna fihi minal maqbulin wa la tajalna fihi minal mardudin wa la minal maghdubi alayhim wa la minad dhalin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi maradana wa marda al muslimin. Allahumma ashfi maradana wa marda al muslimin warham mautana ya rabbal alamin. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah waj'alna minal aminin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.